Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, kwa majina naitwa Abu Hanifa Zubair, ni msemaji wa taasisi ya Rajai Foundation. Rajai Foundation leo tumetembea katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Chanika. Kufika kwetu huku kwa lengo kuu hasa ni kuendelea kuleta tumaini katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka kila pahala. Na leo tumetembea katika maeneo haya, lengo na madhumuni ni kueneza tumaini hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumeweza kuleta kila alichotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika futari. Mashallah, watu wamepata takriban watu wasiopungua 100. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuinua taasisi yetu, lakini vile vile aendelee kuwalipa kheri wale wote ambao wapo nyuma ya taasisi yetu, wanaosapoti katika mali zao, katika fikra zao, pamoja na michango yao yote ambayo wanaiorodhesha katika taasisi yetu hii ya Rajai Foundation. Wito katika jamii au wito kwa ujumla, katika mazingira tunayoishi, sadaka ni jambo zuri ambalo linaweza kuwapa matumaini wale wasiojiweza. Na taasisi yetu ya Rajai Foundation ni taasisi ambayo inapokea misaada na inasambaza kwa kutoa misaada. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani kuungana na sisi wanakaribishwa katika kuchangia au kutoa chochote, ikiwa ni mawazo, fikra au mali, unakaribishwa ili tuweze kuwafikishia wale wanaohitajia. Tumetoa sehemu tofauti tofauti, ikiwa ni Singida yenyewe ambapo tupo sisi wenyewe na mikoa tofauti kama Tanga, maeneo mbalimbali kama Tanga mjini pamoja na Handeni tofauti tofauti. Lakini leo tumeamua kuja huku Dar es Salaam. Jambo la kwanza ambalo tumeweza kulifanya ni kudhamini mashindano ya Qur'ani ya Ashabul Kahfi ambayo yatafanyika tarehe zijazo, tarehe 7 ya mwezi huu wa 3. Lakini wakati tukiwa hapa tukaona ni vyema tukatembea maeneo ambayo watu wengi wanahitajia na wanatamani kupata tumaini kupitia watu tofauti tofauti. Hivyo Rajai Foundation tukaona ni vyema tukafika eneo kama hili na tukatoa kile alichotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa niaba ya Wananyeburu, jamani, tunashukuru sana Wananyeburu kwa sadaka hii kubwa mliotuletea. Allah wazidishieni, na wale wote waliotoa Allah wazidishieni pale mlipotoa. Kwa siku ya leo, kwa kweli na sisi ambao ni wahitaji tumepata futari na tutafuturu na watoto wetu, maana hapa tulipo wengine tuna mayatima tunalea, na wao pia leo watafarijika. Asanteni sana, endeleeni kutoa, na wengine ambao kama bado wanahitaji fursa hii na wana uwezo tunawakaribisha sana, bado waendelee kutusaidia kwa sababu wahitaji ni wengi sana. Asanteni sana.
Alhamdulillah, tukiwa katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo tumetembelewa na ndugu zetu wa taasisi ya Rajai Foundation Kwa kushirikiana na taasisi ya ndugu yetu ya ASW-HAABUL KAHFI kwa lengo la kuja kueneza tabasamu kwa jamii, na sisi ni miongoni mwa wanufaika hao. Tunawashukuru sana taasisi ya Rajai Foundation kwa kuweza kutukumbuka na sisi Waislamu wa Chanika. Alhamdulillah, Allah awalipe kila la kheri. Nitumie fursa hii kuwaomba na kuwataka Waislamu wote kwa ujumla wanaotutazama kwa wakati huu kwamba wahitaji ni wengi sana, wahitaji ni wengi na hasa pembezoni mwa miji. Tuzungukie pembezoni mwa miji ili kuweza kuona na kuwasaidia zaidi wenye kuhitaji. Tunawashukuru sana, karibuni sana katika kituo chetu hiki cha Ikhlas kilichopo Chanika Nyeburu. Tunawashukuru taasisi ya Rajai Foundation, tunawashukuru ASW-HAABUL KAHFI. Allah kulipeni kila la kheri. Alhamdulillah.
Leo ASW-HAABUL KAHFI wameungana na Rajai Foundation katika kutia tumaini kwa jamii ya wakazi wa Chanika Nyeburu katika taasisi pendwa, katika madrasa pendwa ya Madrasatu Al-Ikhlas. Hii madrasa Ikhlas ni madrasa ambayo inahudumia jamii ya hapa. Rajai Foundation na ASW-HAABUL KAHFI wakaona waje kuwaunga mkono, waje kutia tumaini katika jamii hii ya Nyeburu. Na Rajai Foundation wamefanya jambo hilo kwa sababu wamedhamini mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kuendea hayo huo udhamini wao, wakaona wafanye jambo hili la kuja kutoa iftari. Kama mnavyoona wakina mama wengi wameitikia hapa wakiwa na package zao na wenye furaha kubwa, kwa sababu tumaini la Rajai Foundation limewafikia. Tunawaalika Watanzania wote, wanajamii wote kuungana na Rajai Foundation katika kutoa misaada tofauti, lakini pia kudhamini mashindano kama walivyodhamini mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunawakaribisha katika mashindano hayo ASW-HAABUL KAHFI. Tutafanya mashindano Yombo Vituka katika ukumbi wa Paradise tarehe 7 mwezi wa 3 2026. Tunawashukuru Rajai Foundation. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmegusa Singida, mmegusa Tanga na leo mmegusa Dar es Salaam, Chanika, Nyeburu. Hakika nyie ni watu wa kupigiwa mfano kabisa. Hakika tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala kwa dhati ya nyoyo zetu azidi kuwaimarisha, azidi kuwapa misaada zaidi na awaongoze muweze kufika mbali, muwafikie hilo tumaini lenu lifikie Tanzania nzima katika kugawa misaada ya namna hii. Hii ni Ramadhani na tuko katika kumi la pili. Katika kusaidia jambo hili katika kumi la pili, mmeweza kufurahisha nyoyo za Wananyeburu na wote wamefurahi, wanakuombeeni kila la kheri. Na sisi ASW-HAABUL KAHFI kwa kushirikiana nanyi tunawaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awalipe zaidi na zaidi na muendelee kusaidia. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.